Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'anul Karim, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mwenyezi Mungu anatuambia waulizeni wanavyuoni ikiwa hamujui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema fattabi'u ahla dhikri. Mwenyezi Mungu hakusema wafuateni wanavyuoni, la, ametuambia tuwaulize wanavyuoni. Mwanachuoni atakapokuwa ametoa masala yake, ametoa hukumu yake, basi muulizeni ile hukumu yake. Anapotoa hukumu akasema kwamba hukumu kama hii ni haram kwa mtazamo wake, ama halal kwa mtazamo wake, siyo dini, basi hiyo ndiyo kazi ya mwanachuoni. Na nikisema mwanachuoni namaanisha kina Abu Hanifa rahmatullahi alaihim na wengineo. Na kwa nini nimemtaja Abu Hanifa? Kwa sababu Abu Hanifa yeye ndiye wa kwanza alokuja na fikra na idea ya madhhab. Na maana ya madhhab sio kwamba ni dini, la, madhhab ni madrasa, madhhab ni university. Wengine ufahamu madhhab ni kama ambao dini, la, madhhab ni madrasa. Na alokuja na fikra kama hii ni Imamu Abu Hanifa. Wakati shekhe lake alipokufa Hamadi ibn Abi Suleiman, akapewa yeye uongozi, yeye akaja na fikra za tuweke kuwe na madhhab, kuwe na madrasa. Wanavyuoni waliopita wengi walikuweko wakubwa wakubwa, lakini hawakuwa na fikra kama hiyo. Lakini Abu Hanifa alipokuja akawa na fikra ya kuweka madrasa kabisa. Wanavyuoni waliopita walikuwa wakisomesha madarasani, misikitini, basi ilikuwa hawana madrasa haswa, wakaasis kwamba hii ni madrasa, iwe ni Abu Hanifa ama Imamu Shafi'i. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, tuwaulize wanavyuoni, lakini sio kuwafuata wanavyuoni. Tumuulize mwanachuoni, je, swala lako kama hili ama hukumu ya kitu fulani, tuseme ya kutangua udhu, wasemaje? Tumsikie mtazamo wake asema nini. Mtazamo wake ikiwa wewe haukukuridhia na moyo wako ukawa haukukinai na lile jibu lake na ile rai yake, una haki ya kumwachia mwenyewe rai kama ile. Na wao hawalazimishi mtu wanapotoa rai, hawalazimishi mtu kwamba ifuate hii rai yangu, la, wao husema kwamba hii ni rai yangu, iangalie kwa mtazamo wangu, siyo dini, kwa mtazamo wangu. Ukiona iko sawa basi fuata, ukiona haiko sawa niachie mwenyewe. Na hiyo ndiyo kazi ya wanavyuoni wote, hakulazimishi ufuate rai yake. Na wala hakuna mwanachuoni ambaye kwamba ametoa rai na rai yake ikawa ni sahihi mutlaq. Hakuna mwanachuoni yoyote anayetoa rai, hakuna mwanachuoni anayesema kwamba hii rai nilotoa ni sahihi mutlaq. Maana sahihi mutlaq nini? Yani 100% nimepata. Hakuna. Wote hawa sawabun yahtamil khata, kuna ihtimali amekosa na kuna ihtimali amepata. Kwa hivyo fasalu ahla dhikri, tuwaulize wanavyuoni. Rai umeridhika nayo kutoka kwa mwanachuoni fulani, sawa. Rai hukuridhika nayo, waenda kwenye rai nyingine ya hawa wanavyuoni. Ndugu Waislamu, tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni katika mada muhimu, nayo Je, ni sharti ukichinja upige bismillahi? Je, ni sharti? Yaani unapotaka kuchinja, wakati wa chinja ni lazima upige bismillahi ama sio lazima? Rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu, sio rai moja, la, rai tatu. Na maadamu ni kazi yangu ama wadhifa wangu ni kutaja aqwalul fuqaha, mfano wangu mimi pia nao ni wadhifa wao kutaja aqwalul fuqaha, sio kukutajia rai ambayo kwamba ilomridhia yeye, la, itakuwa hapo mimi nimekhini katika ilmu. Katika masala kama haya, kama kuna rai tatu, nikwambie rai moja, rai mbili nizifiche, mimi itakuwa ni khain katika ilmu. Haki yangu nikwambie rai zote ambazo kwamba ni za wanavyuoni, kisha si jukumu langu, la, jukumu langu mimi ni kukwambia aqwalul fuqaha. Pati yako na wewe ucheze ni kuangalia rai gani ambayo kwamba moyo wako umenasibiana na wewe, umenasibiana na ile rai. Rai gani ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo. Sio shekhe akuchagulie ama mimi nikuchagulie, fuata rai hii, rai hii usifuate, rai hii dhaifu, rai hii dhaifu. Wewe ndio umeidhoofisha rai kama hiyo, ikiwa mwenyewe alotoa hiyo rai hakusema rai hii ni dhaifu. Kwa hivyo wewe ndio umeidhoofisha hiyo rai. Kwa hivyo masala kama haya, je, sharti ukichinja upige bismillahi ni sharti lazima ama sio lazima? Tumesema rai ziliyoko ni tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao ni ahlu dhikri, wanavyuoni ambao kwamba tunawategemea. Rai ya kwanza ni rai ambayo kwamba inayosema sio lazima, sio sharti kwa Muislamu wakati wa kuchinja upige bismillahi, sio sharti, sio lazima. Wa in taraka wa huwa halalun in taraka amdan au nisyanan, wasema kwamba na ni halali hata ukawacha maksudi kupiga bismillahi. Yani wataka kuchinja, rafiki yako akwambia kwamba piga bismillahi, wewe umwambie sitaki kupiga ama sipigi bismillahi, na ukachinja, halali. Halali dini ama halali mtizamo wa hawa tutakaowataja ni kina nani? Halali mtazamo wao. Kwa hivyo hawa wasema wa huwa halalun in taraka amdan au nisyanan, ni halali hiyo nyama utakapoichinja ukiwa utawacha amdan maksudi kupiga bismillahi au nisyana ama kusahau kupiga ama hutopiga ama utawacha maksudi, mnyama wako ule mchinja, wasema kwamba ni halali. Halali siyo dini, ndugu Muislamu, halali siyo dini, halali mtazamo wao. Usiseme kwamba dini imesema ni halali kuchinja bila bismillahi. La, siyo dini. Wataje, wanasibishe wale walosema hivyo. Nani walosema hivyo? Ni chuo cha Imamu Shafi'i na riwaya ya Ahmad na riwaya ya chuo cha Ahmad bin Hanbal na kauli ya At-Tabi'i al-Jalil ambaye ni Said ibn al-Musayyib. Kwa hivyo rai hii ambao kwamba inaosema sio sharti kupiga bismillahi hata ukawacha maksudi au kusahau, ile nyama ni halali ulioichinja, si lazima bismillahi. Walosema maneno haya ni chuo cha Imamu Shafi'i na riwaya kutoka chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal na At-Tabi'i, mmoja katika tabi'i na mwanatabi'i wakubwa, mwanachuoni mkubwa huyo anaitwa Saidu ibn al-Musayyib. Wao wasema sio sharti kupiga bismillahi. Sasa tuwaulize dalili yenu ni nini? Dalili yao wasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Maida aya ya 5, atuambia wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba na chakula cha wale ambao kwamba waliopewa kitabu ambao ni Mayahudi na Manaswara, hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi. Sasa wasema Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia chakula ambacho kwamba ama nyama ambayo kwamba ilochinjwa na ahlul kitabi na Mayahudi na Manaswara, wametuhalalishia kula na wala hawakushurutishwa kupiga bismillahi wakati wa kuchinja, vipi sisi tuwasharutishe Waislamu kupiga bismillahi kabla ya kuchinja? Hii ni dalili yao. Haya, sasa ni vipi ile aya ambayo kwamba iliyoko katika Suratul An'ami aya ya 121 inayosema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Kwenye Suratul An'ami aya 121 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala musile vile ambavyo kwamba havikutaja jina la Mwenyezi Mungu. Hawa wasema kwamba maana ya hiyo aya, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi bal kullu ma dhukira ghairu ismullahi alayhi. Maanake aya kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema musile ambapo kwamba havikutaja jina Mwenyezi Mungu, maanake ni vilivyotajwa jina lisilokuwa la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo maadamu halikutajwa jina la Mwenyezi Mungu wala halikutajwa jina la watu wengine ama itikadi jambo lingine, hiyo ni halal kwa mtazamo wao, sio dini. Usiseme halali, dini imesema ni halali, la, wataje, wanasibishe wenyewe. Dalili yao nyingine ni ile hadithi rawahu Al-Baihaqi na Daraqutni an Ibn Abbas. Hadithi yenyewe ni dhaif. Anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema almuslim yakfihi ismuh fa in nasiya an yusamia hina yadhbahu falyadhkur isma Allahi walyakuluhu. Mtume asema kwamba yule ambaye kwamba atakayekuwa amesahau kupiga bismillahi wakati wa kuchinja, basi wakati wa kula apige bismillahi. Mambo sahali. Ikiwa hukupiga bismillahi wakati wa kuchinja, basi wakati wa kula atosheleza upige bismillahi. Na ndiyo pia ile hadithi iliyoko kwenye Sahihi al-Bukhari an Aisha radhiyallahu anha, na Aisha atuambia kwamba masahaba walikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi huletewa nyama ambazo kwamba hatujui wamepiga bismillahi ama hawakupiga bismillahi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, sammu alayhi antum wakuluhu, ikiwa nyinyi mnashaka huko kumepigwa bismillahi, nyama mmeletewa imepigwa bismillahi ama haikupigwa, Mtume awaambia sammu alaihi antum wakuluhu, nyinyi pigeni bismillahi na mule, tosha, kwisha. Na ndio huu ni mushkili mkubwa. Kuna watu husema kwamba bana, mimi sili kuku wa hoteli fulani kwa sababu sijui amepigwa bismillahi ama hakupigwa bismillahi. Msikize Nana Aisha atuambia huyu, sema tu wewe wakati wa kula piga bismillahi wewe ule basi, haina haja ujue alipochinjwa amepigwa bismillahi ama hakupigwa. Huyu Nana Aisha atuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia maswahaba kwenye masala haya, sammu alaihi antum wakuluhu, nyinyi pigeni bismillahi na mule. Kwa hivyo hii ni rai ya kwanza ya kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya pili ni rai ya Daud bin Ali, Daud bin Ali Dhahiri, na riwaya ya Ahmad na moja katika wanavyo katika tabi' ambaye ni Muhammad ibn Sirin. Katika hii rai ya pili, hawa ndo walisema rai ya pili. Wasema nini katika hii rai ya pili? Wasema kwamba kuchinja ni sharti upige bismillahi wakati wa kuchinja, na usipopiga bismillahi kwa kusahau ama maksudi, ni haramu nyama kama ile. Hata ukasahau kwa wao ni haramu nyama kama ile ufai kula. Ni haramu dini ama haramu mtazamo wao, ni haramu kwa mtazamo wao. Si usiseme kwamba asopiga bismillahi hata ukasahau ni haramu kula nyama ile, dini imesema hivyo. La, siyo dini, la, Sio dini kabisa, wala sio sheria ya Kiislamu, usiingize kabisa. Wanasibishe walosema maneno kama hayo. Al-Dhahiri, riwaya ya Hanabila na Muhammad ibn Sirin. Dalili yao ni ile wala taakulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Suratul An'am aya 121, wasema Mwenyezi Mungu yasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, wala musile ambavyo kwamba vikutaja jina la Mwenyezi Mungu. Wale wengine wamefahamu vengine, na hawa wamefahamu kwa dhahiri aya kwamba Mwenyezi Mungu amekataza tusile vyakula ambavyo havikupigwa bismillah. Rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Imam Malik na kutoka chuo cha Abu Hanifa na kauli ya mmoja katika wanachuoni wakubwa ambaye ni katika tabi Al-Imamu Sha'bi. Al-Imamu Sha'bi huyu ni katika wanavyuoni wakubwa, alikufa, alizaliwa mwaka wa 21 Hijiria, akafa mwaka wa 100. Mtume alikufa mwaka wa 11. Huyu alizaliwa mwaka wa 21, yani baada ya miaka 10 ndo akazaliwa huyu Ash-Sha'bi. Ni katika wanavyuoni wakubwa. Kwa hivyo hii rai ya tatu ni kauli ya Sha'bi na riwaya kutoka chuo cha Abu Hanifa na kutoka chuo cha Imam Malik. Wao wasema kwamba kupiga bismillahi ni sharti wakati wa kuchinja. Kupiga bismillahi ni sharti wakati wa kuchinja. Wa innasiya, na lau utasahau wakati wa kuchinja kupiga bismillahi, halla aklu, ni halali kula hiyo nyama. Ni halali dini ama ni halali kwa mtizamo wao? Ni halali kwa mtazamo wao. Kwa hivyo wanasibishe wao, unaposimama mbele ya watu kuambia, waambie kwamba kauli ya Ash-Sha'bi na kauli ya kutoka chuo cha Imam Malik na chuo cha Abu Hanifa, wao wasema ukisahau kupiga bismillahi wafaa kuila ile nyama, ni halali. Wa in nasiya amdan lam yahil aklu, na ikiwa utasahau utawacha maksudi, wa intaraka amdan, na ikiwa utawacha maksudi kupiga bismillahi, lam yahil aklu, si halali kula nyama kama hiyo. Kwa hivyo hawa watatu wasema ni sharti kupiga bismillahi, lakini unaposahau hakuna neno. Lakini ukiwacha maksudi kupiga bismillahi, waambiwa piga bismillahi, wasema sipigi. Kwa mtazamo wao hao niliowataja, wao wasema ni haramu. Ndugu Waislamu, hizi ni rai tatu za kutoka kwa wanavyuoni wetu, na rai kama hizi sio rayu samawi, sio rai za kutoka mbinguni. La, hakuna hata mmoja aliyoteremkiwa na Jibril akaambiwa sema hivi ama sema hivi. Ni ufahamu wao wanavyuoni. Kwa hivyo rayul fiqhi, uko na haki ndugu Muislamu kufuata rai unayoitaka moyo wako, ulioridhika moyo wako, na kuacha rai ya mwanachuoni mwingine. Uko na haki. Hizi ni rai fiqhi. Tuingie masala ya pili ambayo ni katika masala yanahusiana pia na mambo kama haya haya. Je, ni bismillahi, ni lazima tupige bismillahi ama waweza ukasema neno lingine? Sio lazima bismillahi, Allahu akbar pengine useme. Je, yafaa? Jamhurul fuqaha wasema naam, hakuna neno. Ayi dhikrillahi, ayi dhikrillahi azza wa jalla, dhikri yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna neno. Yaani unapochinja ukasema la ilaha illa Allah hakuna neno. Ukasema Allahu Akbar hakuna neno. Ukasema Subhanallah hakuna neno. Ukasema Bismillah hakuna neno. Ayi dhikri, kwa sababu wasema tasmia ni utaji wa Mwenyezi Mungu, ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo liwe jina lolote hakuna neno. Nyama kama ile ni halali. Halali mtazamo wa nani? Mtazamo wao, sio dini. Usisingizie dini, usiseme dini ndio imesema. La, sema jamhurul fuqaha ndio wamesema. Rai ya pili ni rai mashuhuri katika chuo cha Ahmad bin Hanbal. Wao wasema kwamba ni lazima useme bismillah, ni lazima useme bismillahi. Ukisema la ilaha illallah haitoshi, ukisema subhanallah haitoshi, ukisema Allahu akbar haitoshi, ni useme bismillah. Na usiposema bismillah ukasema la ilaha illallah ama lingine, hiyo nyama hiyo ni haramu kuila, ni maiti, haifai kuliwa. Rai ya tatu ni rai ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi atuambia kuhusu masala kama haya, asema Man samma bil ajamiyya, kwenye kitabu chake Al-Muhalla atuambia man samma bil ajamiyya, yule ambaye kwamba atapiga bismillahi kwa lugha ya Kiajemi, basi faqad samma kama umira, huyo amepiga bismillahi kama alivyoamrishwa. Yani vipi maanake? Yani wakati wa kuchinja, badili kusema bismillahi ukasema kwa Kiswahili naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu, ama ukasema kwa Kizungu in the name of God, ama ukasema kwa Kigiriama, ama ukasema kwa Kikikuyu, kwa lugha yoyote hakuna wasiwasi. Nani anayesema maneno hayo? Dini ilisema hivyo ama na Ibn Hazmi Dhahiri? Ni Ibn Hazmi Dhahiri. Kwa hivyo usiisingizie dini kusema dini ndio imetuambia hivyo, la, huyo alosema ni Ibn Hazmi Dhahiri, huo ni mtazamo wake. Tuingie swala la mada ya mwisho. Mada ya mwisho, je, namna gani kuchinja? Pia kuchinja wanavyuoni wamezungumzia namna ya kuchinja. Naam, wamezungumzia namna ya kuchinja. Sikiza, Imam Malik asema unapochinja hiki, umeshika kisu, huyu ni mnyama huyu, kisu kisienuke. Yaani ukichinja kisu kiwe kiko pale kwenye shingo mpaka umalize, usienue kisu. Ukienua kisu ukarudisha, haram nyama hiyo, wala maiti. Maiti ama ni haramu. Imam Malik, kwa mtazamo wa Imam Malik, ama dini ndio imesema hivyo, kwa mtazamo wa Imam Malik, sio dini. Kwa hivyo Imam Malik asema ni kisu lazima kisu kisienuke mpaka umalize. Ukiweka hapa ukate, umemaliza, kwisha. Rai ya pili, jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha, mkisikia jamhurul fuqaha, yani percentage kubwa ama majority ya wanavyuoni. Jamhurul fuqaha wao wasema kwamba hakuna neno kisu kikienuka, muhimu yule mnyama huo umemshikilia, lakini ukaanza kukata, alafu ukawapandisha nguo kidogo, alafu ukarudi tena, hakuna neno, muhimu uwe umemshikilia na ukate. Hawa ni jamhurul fuqaha wasema hivyo. Na rai ya tatu ni rai ya kutoka chuo cha Adh-Dhahiri, wao wasema kwamba hakuna neno, ukianza hata ukaanza kukata alafu yule mnyama akakushopoka ukamfuata tena ukaendelea kukata, hakuna neno. Anaosema maneno hayo nani? Ni chuo cha Adh-Dhahiri. Ndugu Waislam, hizi zote ni rai za wanavyuoni na hizi zote ni rai alfiqhi, sio rai samawi. Hazitoki mbinguni rai kama hizi. Rai hizi zatoka kwa wanavyuoni wetu kulingana na ile elimu walonayo na ijtihadi waloifanya, wakatutolea hukumu kama hizi. Na walipotoa hukumu kama hizi hawakutalazimisha, wamekwambia angalia, ukiona imenasibiana na wewe, ukiona iko sawa, basi ahlan wa sahlan, ifuate rai kama hiyo. Kwa hivyo ndugu Muislamu, wanavyuoni washateza pati yao kututolea hizi aqwal, kututolea hizi rai. Pati ilobaki ni yako wewe unaisikiza na mimi. Je, umetegua rai gani? Na usiteguliwe rai, rai haiteguliwi, wategua wewe mwenyewe. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, istafti qalbak, istafti nafsak wa in aftaka nnasu wa aftauka. Uulize moyo wako, rai umeshatolewa hizo rai mbili, rai tatu. Uulize moyo wako, sio uje uniulize mimi ustadh, rai sahihi ni ipi ambayo si sahihi. Rai zote ni sahihi maadamu zimesemwa na ahla dhikri. Kwa hivyo ni wewe moyo wako uwe, kwa sababu wewe ndio unaijua dhurufu zako. Wewe ndio unaijua dhurufu zako. Ukija ukiniuliza mimi, mimi sijui dhurufu zako. Mpaka pengine uniambie kwamba dhurufu zangu ni hivi ni hivi ni hivi, ndio nitakwambia rai, basi wewe umenasibiana na rai hii. Lakini maadamu nazungumzia watu, ni lazima niwaambie aqwalul fuqaha, na kila mmoja ataangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na yeye na iloridhika na moyo wake. Sio mtu mwingine akutegulie rai, la, ni wewe mwenyewe utegue rai, kwa sababu wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kukutana na wewe peke yako. Shekhe ama mimi sitokuwa ubavuni wako kutetela, wewe na moyo wako, wewe na nia yako ndio utakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kulla linsani alzamnahu ta'irahu fi unuqi, kila mwanadamu ama kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amali zake amemfungia. Kwa hivyo kila mtu atakwenda na amali zake.
Ndugu wapendwa, wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar bimashiati llah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.